CHUM TV Online leo hii tumefika katika maeneo haya ya Mangapwani, kitengo cha elimu ya afya. Tumefika katika maeneo haya kutoa elimu kwa wafanyabiashara na wavuvi waliopo Dago kuhusiana na ugonjwa wa Marburg ulioenea katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Mimi ni Ismail Mwinyi.
Ulivyo, vipi unaambukiza, dalili zake na ishara zake. Na vile vile tumewapa taaluma kuhusiana vipi wanaweza kumjua mgonjwa wa Marburg na vipi wanaweza kuripoti Wizara ya Afya kuhusiana na mgonjwa huyo. Na tunashukuru Mungu, wanajamii wametupokea vizuri, elimu imefika. Tunaomba wananchi hasa katika sehemu za kuuzia mandagaa, sehemu za madiko, visiwani mwa Unguja na Pemba, sehemu ambazo zipo rasmi na zisizo rasmi, waendelee kuchukua tahadhari kuhusiana na huu ugonjwa wa Marburg, kwa sababu njia ya maambukizi ni rahisi, kwa sababu inatokana na majimaji ya mtu ambaye ameathirika na ugonjwa ule, mfano mate, mkojo, jasho, usaha, matapishi. Kwa hivyo tunaomba sana wananchi wachukue tahadhari juu ya ugonjwa huu.
Wageni watakaokuja hapa lazima tujue taarifa zao kwanza barabara. Halafu sasa na yule anayekuja, kwa sababu wageni hapa nakuwa wa ndani wa nje wanaoingia, unajua maeneo yetu ya bahari haya. Kwa hivyo kila mmoja katika wao awe na hadhari, apate hadhari, kwa sababu hatujui saa ngapi wala wakati gani. Ni kuchukua hadhari ya hali ya juu, kwa sababu kuondoka mtu mmoja inakuwa nguvu kazi ishaondoka hiyo. Na hapa pana vijana wengi, si wazee wengi sana nakuja hapa, nakuja vijana wengi, ndo nguvu kazi na ndo kazi yenyewe. Unajua sekta hii imeajiri watu wengi. Sasa lazima hadhari iwepo, na ningependa mara kwa mara mtutembelee kidogo ili kupata taaluma. Ninachowaambia kwamba ni kuchukua hadhari na kutoa taarifa kwa kila mgeni atakayekuja, na wao wenyewe kwa wajumbe zaidi kutoa taarifa mitaani.
Kuchukua tahadhari ya kuwaangalia wageni hapa wanaokuja tofauti tofauti, mfano mkubwa wanaotoka Kongo pia wanakuja hapa kuja kununua madagaa. Kwa hiyo tutachukua tahadhari kwa wakiingia tu tutawachukua na kuwapeleka kwa mkuu au kwa sheha kwa kujitambulisha zaidi na kuchunguzwa zaidi. Wito wangu kwa Wizara ya Afya na washauri zaidi au wito wangu zaidi, wapite kila sehemu, sio madiko haya maarufu tu, hata yale madiko madogo madogo pia wanakuwepo wavuvi tofauti tofauti pale wanaokuja kuvua, watoe hii taaluma kuhusiana na huu ugonjwa.